Labda mimi niseme kidogo tu kuhusiana na ile ambalo manake inaonekana kama kuna wimbi kubwa ambalo lilikuwa limetokea kwenye taifa letu la viongozi wengi ambao wamekabidhiwa jukumu hasa kwenye SACCOS na kwenye vyama ambavyo vinahusika na masuala ya fedha. Wamekuwa na tabia ya kuchukua fedha zile kinyume na taratibu, wengine wanafanya kama kuzikopa alafu hawataki kurudisha, na wengine wanazifanyia ubadhirifu kinyume na taratibu. Sisi tuwaombe tu kwa ujumla, hasa kwa walioko Tanga, hizo fedha au kama kuna mtu amefanya hicho kitu anatakiwa arudishe hizo pesa, kwa sababu TAKUKURU tupo na tunafuatilia hilo. Hizi fedha zimeokolewa baada ya TAKUKURU kuingilia kati, kwa sababu kwenye njia za kawaida majadiliano na viongozi wenzao walishindwa kuzirudisha, waligoma kuzirudisha hizo fedha, lakini baada ya TAKUKURU kuingilia kati ndio hizi pesa zikapatikana. Sasa nataka kusema hivi, na wala mtu asije akaona labda nitachukua pesa alafu TAKUKURU akija nitarudisha. Hapana, hatuishii hapo, bado tunaendelea mbele. Pesa utazirudisha, lakini na hatua za kisheria utachukuliwa. Kwa hiyo mimi nitoe onyo, kwa sababu tuna viongozi bado wa CWT wengine hapa, isije ikawa tunarudisha fedha hizi leo, mwakani tena baada ya miezi mingapi tutakuja kwamba zile mmerudisha zile wamegawana wao, sasa wanasubiri na nyie mwingilie kati. Hapana, hatutakuwa na huruma. Mtu atakayeingilia kwenda kuchukua fedha za wananchi wanyonge, fedha za walimu wanyonge kwa TAKUKURU, tutakula naye sahani moja. Sisi tunachoomba hasa kwa maafisa ushirika ambao wako halmashauri, wao ndio walezi wa vyama hivi. Kunapokuwa kuna matatizo kama haya, mimi nafikiri tushirikiane na viongozi kuhakikisha taarifa zinafika TAKUKURU tuweze kuingilia kati.
Niseme tu kwanza nimekabidhi hizi fedha kwenye chama cha walimu Korogwe. Nimekabidhi fedha jumla ya milioni 30,580,000, kwa maana fedha taslim cash na slip ya benki, ambazo fedha zingine milioni 2 zilishawekwa benki. Lakini baada ya kukabidhi, nitoe pongezi nyingi sana kwa TAKUKURU kwa kuokoa fedha hizi milioni 30,580,000. Tendo hili linadhihirisha utekelezaji wa azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuhakikisha kwamba serikali yake inatetea wanyonge. Na katika kutetea wanyonge ameweka huu mfumo uwepo katika sekta zake mbalimbali. Na leo TAKUKURU umedhihirisha wazi kazi ile ambayo Mheshimiwa Rais wetu kila siku anapigania wanyonge wanyonge. Lakini pia anakemea watu ambao wana dhamira mbaya kwa kutumia rasilimali za umma na kujinufaisha wao wenyewe kwa manufaa yao wenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba jambo lilotokea leo ni jambo la kizalendo kwa nchi yetu, na hawa watu ambao wamerudisha hizi fedha kama ulivyosema kamanda wa TAKUKURU, wasishie tu kurudisha, washtakiwe ili wawe ni mfano na watu wengine wasije wakaona kwamba wanaweza kuchukua fedha za serikali alafu au fedha za watu au fedha za wanyonge alafu wakarudisha tu na ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo endeleeni na uchunguzi wenu kamanda wa mkoa, na hatimaye tuone hawa watu wakishtakiwa na dola ikifanya kazi yake. Kwenye serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli hakuna janja janja. Leo janja janja kwa heri, na fedha hizi hapa tunaziona zimerudi.
Sikutegemea kwamba ningepata fedha kama hiyo, kwa sababu tulipata shida sana kwa hawa tukuzidai, lakini tunashukuru TAKUKURU, mkuu wa wilaya, mwendesha mashtaka, kwa sababu yani ni furaha. Ndio maana yule kaka tulimsumbua sana, lakini bahati nzuri akasema hapana, hatua mliofikia kutokana na kauli aliyotamka waziri mkuu na wapeleka TAKUKURU, hii fedha mtaipata. Kwa kweli nawashukuruni sana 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 TAKUKURU na vyombo vilivyotusaidia kwa hilo. Yani ni furaha mno, kwa sababu wanaonililia walimu ni wengi kutokana na haki zao, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeshaanza hatua.
Awali ya yote napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo na hatimaye kushuhudia tukio hili la kurejeshwa kwa fedha kwa uongozi wote wa SACCOS. Nichukue nafasi hii tu kuitambulisha bodi ya SACCOS au wajumbe kwa ujumla kwamba sisi CWT nasi tulikuwa tunapata adha ya kama ambavyo walikuwa wanaipata viongozi wengine, kwa sababu sisi CWT kama chama cha walimu kwa ujumla, nasi ni walezi wa vyama hivi vya walimu, na vyama hivi vilianzishwa, hizi SACCOS zilianzishwa maalum kabisa Miaka ya nyuma kwa ajili ya kuwasaidia walimu katika kujitatua changamoto zao mbalimbali. Kwa hiyo sio SACCOS tu ya walimu waliopo wilaya ya Korogwe ambayo ina matatizo, ni SACCOS nyingi sana za walimu mpaka sasa zinakuwa na changamoto kama hizi. Basi baada ya kusema hayo, niwapongeze sana uongozi wa bodi ya walimu SACCOS Korogwe kwa kushirikiana na viongozi wote wa TAKUKURU hatimaye kuweza kurejesha fedha hizi. Naamini kabisa fedha hizi baada ya kurudishwa zitatatua changamoto hasa za walimu wastaafu ambao walikuwa wanadai wameshastaafu na michango yao bado imezuiwa kutokana na kuwa hawana fedha za kuwarejeshea.